Sadakta kabisa, popote ulipo mtazamaji wetu wa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media, karibu ni kusogezee yale ambayo yameweza kujiri hapa nchini. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Aibu imeweza kumkumba Rais William Samoei Ruto baada ya waziri wake kukimbizwa, kupigiwa kelele, kukejeliwa mbele yake. Waziri huyo, mtazamaji wangu, ni waziri wa kawi, yani Energy and Petroleum Minister ama Cabinet Minister, ambaye ni Davis Chirchir. Kipindi ambapo alikuwa upande wa Bomet Sotik, ameweza kupigiwa kelele kipindi ambapo alikuwa anazungumza. Tafadhali chukua sekunde yako moja uweze kuona sokomoko hii jinsi ambavyo ilikuwa, japo atakuwa anazungumza kwa lugha ya kinyumbani. Niliweza kusikia, unajua nimewahi ishi sehemu hizo, niliweza kusikia kile ambacho aliweza kusema. Nitakuelezea, tafadhali pata taswira kamili, alafu nikuelezee sababu ambayo imeweza kufanya akapigiwa kelele mbele ya Rais William Samoei Ruto.
Kongoi missing, Your Excellency the President, kongoi amun kenyon kesaa tugul raini, ko kongoi amun imi gaa en Sotik ko gaa en ane, ko kakomwa chi kole makitoroku tich cheyokonumbunen, ko en ng'alekab sitimok keyoe amun kikonech kasinoton. Ko kimwoe kongoi en message nebo kanisa, message nebo kalyet, ko kongoi en kalyet nekiting'engei en Sotik. Kongoi missing.
Umeweza kuona mtazamaji wangu jinsi ambavyo mambo yalikuwa. Hii ni aibu tena zaidi kwa waziri kupigiwa kelele mbele ya tajiri wake ambaye aliweza kumpea kazi, ambaye ni William Samoei Ruto, haswa ikizingatiwa kwamba hili ni eneo la Rift Valley, mahala ambapo ni ngome yao. Anyway, kama mtazamaji wangu hujaweza kupiga subscription, chukua sekunde moja uweze kupiga, alafu bonyeze kengele, kisha mambo mengine wewe niachie tu nikupashe jinsi ambavyo nimeweza kukupakulia haya kipindi ambapo natusemeza. Ni ombi langu uweze kutuambia mahala ambapo ulipo. Kisa hichi mtazamaji wangu kimeweza kutokea mnamo tarehe 19 Novemba mwaka 2023, kipindi ambapo waziri huyu alikuwa ni miongoni mwa wageni ambao waliweza kumpea escort Bwana William Samoei Ruto kuelekea upande wa Sotik, Bomet County, kaunti yake nani yule anaitwa nani, Hillary Barchok ambaye ni governor wa huko. Sasa William Samoei Ruto alikuwa ameelekea kanisa na ikafika zamu ya huyu waziri kuzungumza. Kama ilivyo kawaida, akadhani kwamba maneno ni mazuri kwa ground, kumbe mambo yameharibika. Na niona hii ni ishara kwamba mtazamaji wangu, ground penye imeanza kwenda ifikapo mwaka 2027 huenda mambo yakaharibika tena zaidi. Despite his attempts to speak, the crowd's loud chants rendered Chirchir speech inaudible. Jinsi ambavyo umeweza kusikia speech yake ama hotuba ya Chirchir haikuwa inasikika. Kwa sababu gani? Aliweza kupigiwa kelele tena zaidi. Kelele kilikuwa kinajaa kutoka kwa wananchi ambao walikuwa wamefika kule. Bomet Governor Hillary Barchok, serving as the MC, had to intervene to restore order and rescue the cabinet secretary from the tumultuous reception. Huyu mwenye uliona akiwa kando yake, huyo ndio gavana wa kaunti ya Bomet, Bwana Hillary Barchok, ambaye alikuwa anawafanyia wananchi hivi angalau waweze kutuliza joto, wasije wakapaka Bwana William Samoei Ruto tope, kwa sababu kule ni nyumbani kwake, hili ni ngome yake, na walikuwa wanapigia waziri wake kelele, ishara kwamba mawaziri wakipigwa kelele sasa hivi, kesho kesho huende ikawa ni Bwana William Samoei Arap Ruto. Unaona mtazamaji wangu, however the crowd shouted asking him to sit. The residents were angered by the frequent blackouts which have made it difficult for consistently carry out their operations. Hey, mambo yameweza kuchemka. Umeweza kuona kitu cha kwanza ambacho kiliweza kufanya hawa wananchi wa Bomet kuweza kumpigia kelele huyu bwana Davis Chirchir. Kitu cha kwanza ambacho tumeweza kuambiwa ni blackout ambazo zimekuwa zikishuhudiwa hapa nchini. Unajua tumekuwa tukishuhudia kitu ambacho kinaitwa national blackout, national countrywide blackout, ambapo hata katika uwanja wa ndege tumekuwa tukiona hata blackout ikishuhudiwa, generators waki. Wachana sasa na uwanja wa ndege. Hapa nchini wananchi wamekuwa wakikumbwa na changamoto nyingi. Wananchi wamekuwa wakipokea hasara nyingi kutokana na upoteaji wa nguvu za umeme. Sasa hichi ndicho kitu ambacho kiliweza kuwachochea wananchi kutoka kaunti hii ya Bomet kuweza kumpigia kelele bwana Davis Chirchir. Wananchi hawa waliweza kusema kwamba kipindi ambapo stima imepotea, kuna wale ambao walikuwa wanataka kusiagia wananchi waweze kukula. Unapata kwamba wananchi wanaenda kulala njaa kipindi ambapo nguvu za umeme zimepotea. Pili, wale wenye ile tingatinga ya kusiaga unakuta kwamba na wao wanapata hasara kwa sababu hawajaweza kupata zile hela ambazo maybe wangepata kutoka kwa wale ambao wangetaka kusiaga. Pili, unapata kuna wale wananchi ambao wanafanya hatchery, yani kuangua vifaranga. Na unajua mtazamaji wangu, wale ambao wanafanya hatchery awezi akaweka kuku iweze kuatamia yale mayai. Hapana, unakuta kwamba mtu anaweka mayai hivi yaweze kuangua vifaranga zaidi ya mayai 1000, kuku hawawezi wakafanya nini? Hawawezi wakaatamia yale mayai yote. Kwa hivyo anatumia kitu ambacho kinaitwa incubator, anatumia nguvu za umeme ili kuweza kuhakikisha kwamba zile ama yale mayai yanaanguliwa vifaranga. So kipindi ambapo mtazamaji wangu nguvu za umeme zinapotea kwa zaidi ya masaa 3, yale mayai yatakaa baridi. Kipindi ambapo yamekaa baridi, utapata kwamba wananchi wameweza kupata hasara. Unaniona, hicho ndicho kitu ambacho kiliweza kuchochea ndugu zetu kuweza kupiga kelele. Kuna wale ambao wanafanya welding na wale ambao wameweza kuajiriwa kwa welding, mtazamaji wangu, au wenye wanachomelea milango, madirisha hapa na pale, unakuta kwamba mtazamaji wangu wanalipwa kulingana na ile milango ambayo wameweza kufanya nini, kuchoma. Kwa hivyo mtu hawezi akalipwa kama hiyo siku hajaweza kuchoma kutokana na nguvu za umeme kupotea. So kitu ambacho kiliweza kuchochea bwana Davis Chirchir kuweza kupigiwa kelele tena zaidi kilikuwa ni kwamba ni upoteaji wa nguvu za umeme. Japo William Samoei Ruto kama tu ukoro wake wa kawaida, kipindi ambapo aliweza kusimama aliwaambia kwamba ataweza kuhakikisha kwamba hili jambo la blackout halitaweza kujirudia mara nyingine upande huo wa Bomet pamoja na kaunti yote hapa nchini. Unaniona mtazamaji wangu, CS Chirchir had been on the receiving end of complaints from Kenyans angered by the rising cost of power exacerbated by the frequent power outages. Unasikia mtazamaji wangu, hao wanasema kwamba vile vile kitu ambacho kiliweza kuwachochea kupiga kelele ni kwamba nguvu za umeme hivi karibuni zimeweza kuongezeka bei, yani tokens zimeweza kuongezwa bei. Unaweka hata kamia sasa hivi kanaisha. Na nielewe mtazamaji wangu, in the past few months Kenyans have called out the current administration for failing to fulfill its promises. In nearly November, Ruto was heckled in Mombasa as residents called on him to reduce the cost of living, including lowering the cost of lowering the fuel prices. Unaona mtazamaji wangu, mambo yameweza kuchemka. Kama huyu ameweza kupigiwa kelele, ishara kwamba na Ruto naye huenda akapigiwa kelele hivi karibuni. Anaweza kukosa kupigiwa kelele upande wa Bomet, apigiwe kelele upande wa Kericho, apigiwe kelele upande wa wapi? Upande wa Nandi. Na sababu nyingine ambayo imeweza kumfanya Bwana Chirchir kupigiwa kelele ni mafuta kuweza kuongeza bei, mtazamaji wangu. Hata kana kwamba mwezi huu mafuta hayakuweza kuongeza bei, yaliweza kuwa stagnant, yani yaliweza kusimama mahala ambapo yalipo. Wananchi hawajaweza kufurahishwa na tendency ya serikali kuweza kuongeza mafuta. Wananchi wengi waliweza kukasirishwa haswa kipindi kile bwana anaitwa Davis Chirchir alipoweza kusimama mbele ya kamati ya maridhiano ya bipartisan na kusema kwamba Mafuta huenda yakafika shilingi 300. Na niona mtazamaji wangu, kitu hichi kiliweza kuwakasirisha Wakenya tena zaidi. Yaani serikali ambayo iliweza kuwapea ahadi kochokocho wamekataa kuwafanyia kazi. Na niona? So na badala yake wanawapea heartbroken news, heartbreaking news. Kila siku wakiamka unasikia nguvu za umeme zimeongezwa bei, na ndio maana umeona hao wakipiga nduru hapo wakimwambia keti tobote. Nilisikia wengine wakisema tobote. Unajua nilikwambia nimeishi sehemu hizo za Rift Valley, wakikwambia tobote wanamaanisha kwamba keti. Na nielewa, nilisikia wakisema hapo hivyo, ishara kwamba wameweza kukasirishwa. Na haya yanakuja mtazamaji wangu kipindi ambapo ile sakata ya mafuta ya shilingi bilioni 17 inazidi kutokota hapa nchini. Na sasa hivi habari ambazo niliweza kukuundia kwenye kanda iko hapa chini, tumeweza kuambiwa kwamba yale mafuta imeweza kubainika kwamba yale mafuta ni ya serikali, mahala ambapo serikali iliweza kutoa pesa za mlipa ushuru, yani tax 17 billion, na kisha wakanunua yale mafuta wakampea Mama Ann Njeri Njoroge aweze kuyauza, na baada ya kuweza kuyauza atawarudishia zile 17 billion, alafu ile faida ambayo watapata kutoka kwa hiyo mafuta waweze kugawana. Lakini inaonekana kwamba hawakuweza kuelewana jinsi ambavyo hizi pesa zingerudishwa, alafu huyu mtu ambaye anaitwa Ann Njeri yeye asipewe, akuje kupewa kafaida, na mambo haya yakaweza kutipuka. Vile vile Wakenya wengi wameweza kughadhabishwa na jinsi ambavyo cost of living inazidi kupanda hapa nchini. Mimi nimeweza kufurahishwa na wananchi hawa wa Bomet ambao wameweza kupiga kelele. Wamepitisha ujumbe kuelekea kwa William Samoei Ruto kwamba mambo hapa nchi si mazuri. Nimefurahishwa kabisa kwa sababu hawa watu they are heroes. Hata kana kwamba kule ni nyumbani kwake William Samoei Ruto. Kipindi ambapo eti kwamba Rift Valley ni ngome yake William Samoei Ruto haimaanishi eti kwamba watu wakipatwa na shida wanyamaze. Hapana, haipaswi hivyo. Hawa sasa ndio tunaita heroes kwa sababu wamepitisha ujumbe kuelekea kwa William Samoei Ruto on behalf of 50 million Kenyans, kwa sababu kitu hichi kimeweza kusambaa hapa nchini. Usije ukadhani kwamba wale watu wenye walikuwa wanapiga kelele huko walikuwa wajinga. Walikuwa wanataka kupitisha message moja kwa moja mpaka kwake William Samoei Ruto, wakimwambia kwamba hata wewe hivi karibuni uende tukakupigia kelele. Ama nimeweza kudanganya mtazamaji wangu? Wananchi unajua wakipata tu ka chance kadogo hivi wanaweza wakakupigia kelele wapitishe ujumbe wao. Ama vipi? Si ni ukweli mtazamaji wangu? Kama tunaelewana niambie tu hapo hivyo kupitia kwa kitengo cha commenting section ili tuweze kuona kama tunaelewana. Wananchi wakipata tu ka chance kadogo hivi wanaweza kukosa kupigia William Samoei Ruto kelele kwa sababu kule ni nyumbani kwake, lakini wapigie waziri wake, na ile kelele ambao watapigia waziri wake itakuwa ni kutuma ujumbe kuelekea kwake William Samoei Ruto kwamba hata wewe uende hivi karibuni ukapigiwa kelele. Kwa hivyo kitu ambacho unapaswa kufanya ni uweze kufanya kazi jinsi ambavyo inahitajika. Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi? Ungeambia nini William Samoei Ruto siku ya leo baada ya kupigiwa kelele upande wa Bomet? Mawaziri wake walipigiwa kelele, na kupigiwa kelele mtazamaji wangu ni ishara kwamba hata yeye kelele chake kipo njiani. Sema nasi na rejea na mingi tena zaidi, sitaki ni kule mingi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.